Baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako alikuwa anawania nafasi ya kuweza kutetea ama kuweza kuingia katika hatua ya makundi, hatimaye aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ameandika ujumbe ambao kwa kiasi kikubwa umenifanya nisogee kwako kuweza kukujuza kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi na moja kwa moja pia, lakini kukujuza pia kile ambacho kinaendelea kuwa katika wakati mzuri zaidi na kuhakikisha matokeo na mengine yameendelea kuchukua nafasi. Mohamed Dewji ambaye hivi sasa ni amebaki kuwa mwekezaji na itakumbukwa ni hivi majuzi tu aliweza kujitoa ama kujiondoa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ameandika maneno kadhaa. Ameandika, kwa kuwa tayari nimejiuzulu, siwezi kutoa maamuzi yoyote, lakini namshauri mwenyekiti wa bodi na bodi yake wachukue hatua haraka kwa waliochangia kipigo cha leo, haikubaliki. Haya ni maneno ya Mohamed Dewji, ambako maoni ya bilionea Mohamed Dewji kwa kile kilichotokea, anaamini Mheshimiwa Salim Try Again ana kazi ya ziada ya kubaini nani amehusika na kuchukua maamuzi kwa kile ambacho kimeweza kufanyika. Lakini vyovyote vile inawezekana pia ikawa ni nyakati ambazo ni ngumu kidogo, kwa maana kwa upande wa Simba kile ambacho kimeweza kutokea, sumu waliotumia Simba kuweza kuwaua Jwaneng kwao, leo wamejisahau wakaionja uzembe. Simba walifungwa na Jwaneng magoli mawili na dakika 5 kipindi cha kwanza, leo wao pia wakapigwa magoli mawili ndani ya dakika 4 kipindi cha pili. Unaweza kusema ni uzembe wa mambo mengi ambayo yasiyo na tija yameweza kutokea na kusababisha kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi. Unaweza usiamini kile ambacho kimechukua nafasi, lakini hivyo ndivyo ambavyo kabumbu na mpira ulivyo. Mara zote huwa na matokeo ya kikatili na mara kadhaa pia haya yameendelea kuwa na mwendelezo vyovyote vile, lakini hali ndivyo ilivyo. Tangu kujiuzulu kwangu sipo katika nafasi ya kufanya maamuzi ndani ya Simba. Ninachoweza kumshauri mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi ni kuchukua hatua kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Ameandika haikubaliki Mohamed Dewji mwenyewe kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Lakini vyovyote vile kwa Barbara Gonzalez ameandika, leo tumejifunza somo, kamwe usiwadharau wapinzani wako hadi filimbi ya mwisho itakapopulizwa. Hakuna dhamana katika mpira wa miguu. Naamini tuna timu nzuri, kuteleza si kwa nguvu, tarudi tukiwa na nguvu. Haya ni maneno ameandika Barbara Gonzalez mara baada ya kumalizika kwa dakika 90, na kwa kiasi kikubwa pia vile ambavyo vimeenda kuhakikisha kwamba vimekuwa katika nyakati hizo za mwendelezo, lakini kuweza kuona nini ambacho kimeweza kuweza kuangalia wakati huo. Simba out, Botswana champions Jwaneng Galaxy come from a goal down to beat Simba 3-1 away from home and they qualify for CAF Champions League group stage on a way of goal rule. Simba win first leg 2-0 in Botswana. Congratulations Jwaneng. Ni maneno tu ambayo yalikuwa yanaelezwa moja kwa moja. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pia wameonekana kusikitishwa katika maeneo mbalimbali wakizungumza maneno tofauti tofauti. Simba imeondoshwa katika klabu ya mabingwa na hicho ndio ambacho unaweza ukasema, na kila kitu ambacho kiwa pia kinazungumzwa moja kwa moja kwa yale ambayo yalikuwepo, na unaweza ukasema Simba wamesahaulisha kama Polisi wanaongoza ligi. Next match Jumatano ni Simba dhidi ya Polisi kwa Mkapa. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema itakuwaje. Ni shughuli ambayo ni kusubiri na kuweza kuona kile ambacho pia kimeweza kuchukua nafasi. Nafikiri wana jambo la kujifunza kubwa sana baada ya mchezo huo. Kocha wa Jwaneng alisukuma kete ya Mind Game. Kabla ya mechi, kocha Jwaneng alisema kwamba mchezo wao muhimu ni wa ligi kuu na sio huu wa marudiano, lakini kipindi cha pili walitoa adhabu kali kwa makosa ya Simba na kwa jinsi ambavyo Simba walivyokuwa wanazuia, kama Jwaneng wangekuwa wanahitaji goli la 4 kusonga mbele, basi ungeweza kubeti dhidi yao kwamba hawafungi. Kipindi cha pili Simba waliacha kufanya mambo ya msingi kwa usahihi. Kipindi cha kwanza Simba wangeweza kuiua mechi kabisa, nafasi walizotengeneza walikuwa sharp, pasi zilifika, mikimbio sahihi, walicheza kwa kujiamini na kilichokosekana ni ufanisi wa mbele ya goli. Shape ya 4-2-3-1 huku Dilunga na Morrison wakiingia ndani wakicheza nyuma ya safu ya kiungo ya Jwaneng between lines. Kapombe na Zimbwe kuwa kama mawings ilikuwa ngumu kwa Jwaneng kuzuia, lakini pia wakipata mpira ngumu kutoka nyuma. Pongezi kwa wachezaji na kocha Jwaneng alichosema kwenye vyumba kubadilishia nguo ilifanya kazi. Jwaneng hawakuamini Kama mechi imeisha, walikuwa watulivu, walipasia mpira vizuri sana, lakini faida kubwa ni kuwa tayari kukimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya kiungo wa Simba. Kulikuwa na distance kubwa baina ya Lwanga na Kanuti, lakini pia distance kubwa baina ya safu ya kiungo ya ulinzi ya Simba. Ikawa rahisi sana kwa mawinga na viungo wa Jwaneng kushambulia space ambazo ziliachwa wazi na wachezaji wa Simba. So easy. Simba wamefungwa magoli matatu ambayo wachezaji wajiangalie vizuri kwenye kioo kama walionyesha mamlaka. Goli la kwanza kama Chandimu jinsi Wandel alivyokuwa anakatiza. Goli la pili ndio comedy kabisa. Wanakwepa majukumu ya kuwajibika, mpira wa kurusha moja kwa moja, hakuna mchezaji wa Simba anayeonyesha mamlaka. La tatu, wachezaji watatu wa Jwaneng dhidi ya saba wa Simba bado wanafunga. Maana yake Jwaneng waliutaka sana mpira zaidi ya Simba. Yule goalkeeper Jwaneng Ezekiel Morake anacheza kwa mamlaka sana, miguu yake inafanya kazi nzuri kwenye kudaka na daka, kwenye punch na punch haswa. Bwale, good performance. Simba out ndani ya shirikisho hivi sasa, wanaelekea kwenye kombe la shirikisho, na hivyo subiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho watakwenda kukifanya huko na kuona uhalisia wa kile ambacho kinaenda kuchukua nafasi. Simba anaelekea kwenye kombe la shirikisho hivi.